Je, unaufahamu mji wa kihistoria wa Kilwa Kivinje? Basi ungana nami ili nikujuze historia ya mji huo. Wakati wa utawala wa Zanzibar ulikuwa ni makao ya liwali na sultani kwa ajili ya pwani ya kusini mwa Tanganyika, ikichukua nafasi ya Kilwa Kisiwani kama bandari muhimu katika sehemu hii ya pwani ya kusini. Kivinje ilikuwa lango la misafara ya watumwa katika kusini ya Tanganyika. Kwa kipindi hicho, bandari yake ya mchanga ilifaa kwa maboti madogo ya ubao yaliyobeba watumwa kupeleka Zanzibar. Kuna makadirio ya kwamba watumwa zaidi ya 20,000 walipita Kivinje kila mwaka. Na mnamo mwaka 1850 Kilwa Kivinje ilikuwa ni mji wa wakazi 15,000 pamoja na wafanyabiashara wenye asili ya Uhindini. Baada ya Sultani wa Zanzibar kupiga marufuku biashara ya watumwa, mji huo ulijulikana kuwa unaendelea na biashara hiyo kwa siri. Hata hivyo, mji huo ulikuwa makao makuu ya wilaya tangu zamani ya ukoloni wa Kijerumani. Wakati ya vita ya Abushiri iliona mapigano dhidi ya Ujerumani na wawakilishi wa kampuni ya Kijerumani kwa Afrika Mashariki waliuawa mnamo tarehe 22 Septemba 1888. Na mnamo mwaka 1890 Wajerumani walirudi chini ya Meya Hermann von Wissmann wakauteka mji bila upinzani. Wakati wa Afrika Mashariki ya Kijerumani, Kilwa Kivinje ilikuwa makao makuu ya mkoa wa 8 iliyoenea kati ya Rufiji na Lindi. Utawala wa Kijerumani ulikwisha tarehe 7 Septemba 1916, siku ambayo Wajerumani waliobaki mjini walijisalimisha mbele ya kikosi cha wahamiaji wa Uingereza. Mji huu uliendelea kuwa makao makuu ya wilaya chini ya Waingereza. Tukiachana na historia ya karne kadhaa zilizopita kuhusu mji huo, leo hii tunaangazia uchumi unaotegemewa sana na wakazi wa eneo hilo kwa sasa. Wakazi wa eneo hilo wamejikita sana katika shughuli za uvuvi wa samaki, ambapo ndio shughuli kubwa inayowaingizia kipato na kukuza uchumi wa wakazi wa eneo hilo. Shughuli za uvuvi kwa sasa hazifanywi tu na wakazi wa eneo hilo, bali hata watu kutoka maeneo mbalimbali wanafika katika mji huo na kuanza kujishughulisha na uvuvi wa samaki. Kutokana na kufanyika kwa shughuli za uvuvi wa samaki katika mji huo, umeweza kuwavutia wanunuzi wa samaki kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi kufika eneo hilo na kununua samaki, ikiwemo wafanyabiashara kutoka nchini Kongo.